Hapa tuzungumza nao angali wamefika, watuambie kwao na majibu yao kuhusiana na shida.
Salama kabisa, wazima.
Wasema
Ah, jamani, yani pole kwa wote, msiba umetugusa, ni mtu wetu, mchapakazi, mpambanaji. Sawa bwana, ni mtu ambaye lazima ukikutana naye huwa unajua umekutana na nani. Sawa bwana, kwenye changamoto za kimaisha. Kwa hiyo alompenda akamchukua, kwa sababu ibada, hutakiwi kuongea sana.
Assalamu alaikum.
Salamu.
Sema pole kwa msiba.
Tunashukuru sana, lakini moyoni una huzuni kama mnavyojua msiba kwetu kwenye Uislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi.
Dida alikuwa dada yetu, lakini sisi kama Tambuu Motors tumefanya naye mambo makubwa, ikiwa kusalimiana, kupeana kuona sio kibaya kama tutafika msibani kutoa pole, lakini sio kutoa pole, kuonyesha namna gani tumeguswa na msiba. Kupa pole familia nzima na tasnia nzima ya habari, Wasafi Media kwa ujumla. Na mimi alikuwa mshikaji wangu sana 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 sana. Nadhani miongoni mwa ndugu yetu naona tumesema kutokana na hiyo kwa kupata msiba huu.
Sahihi.
Kwa hiyo
Sawa sawa. Watu ambao wanataniana sana mitandaoni, wengine sana interview kama yako na Dida, ilikuwa siku ya harusi ile mara na Zailisa. Pengine machungu mengi, pengine uko hospitali sasa hivi, nani labda tunazungumza naye kwa vitu kama vile.
Yule mtu wangu sana mwanangu, leo siwezi kuongea, ni mtu wangu sana, dada yangu, vitu vingi alikuwa ananifundisha.
Pole sana. Pole sana.
Mwenyezi Mungu, kila kitu Mwenyezi Mungu.
Mungu
labda la kujazia ni kwamba baada ya mauti kuna vitu ambavyo tunatakiwa miongoni mwa dua. Sisi kazi yetu ni kutoa kwa Mwenyezi Mungu amsamehe
Amen.
amejalia katika miongoni mwa mashahidi, amsamehe madhambi
Amen. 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 Ndio tunataka labda kidogo jikaze kwa kusema hili, labda ni kitu gani unakikumbuka kwa Dida Shaibu ambacho chema kabisa unasema ah, dadangu.
Vitu vingi dada yangu alikuwa ananifundisha. Nadhani mnakumbuka hata ile historia ya mwanangu, yeye ndo alionipigia njoo msaidie mtoto, na mpaka leo mwanangu niko naye nyumbani.
Naam. Sahihi.
Kwa hiyo nikikumbukaga ile naumia sana, na kweli yeye ndo alionifanya niwe na mwanangu.
Sawa sawa.
Basi sina la kuongea sana.
Sawa sawa. Ulipata taarifa labda za alivyokuwa anaumwa labda?
Kwa hilo hatuwezi kuongopa, si unajua sisi Waislamu maradhi harusi kuna mwingine maradhi yake hataki ajulikane kwa Mungu anapopenda. Hata nikiugua wadogo zangu utakuja kusikia tu labda nimekufa, siwezi kusema nimeugua niko wapi. Sisi Waislamu.
Sahihi kabisa. Tukizungumza miaka ya 2000 tasnia ya habari kupitia vipindi vya taarab na mashairi kama hivyo ambavyo Dida alikuwa anafanya, ni burudani kubwa sana, wazazi wetu walikuwa wanapenda kusikiliza kiasi kwamba ulikuwa kwa bahati nzuri ukibadilisha ile channel inaweza labda ukasemwa vibaya, mtoto. Kumbukumbu za kusikiliza Dida tangu kipindi hicho, kitu gani sasa kwenda kuwa labda pengo kwenye tasnia ya habari kwa vipindi kama vile?
Amefanya makubwa sana kwenye tasnia haswa ya habari. Na mimi nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nikimsikia Dida kwenye hasa kwenye mambo ya taarabu na nini. Kama tasnia imepata pigo kubwa, lakini mwisho wa siku tuseme kwamba Mwenyezi Mungu, hatuna namna, hatuna uwezo wote wa kupinga, ni maumbile ya na hakika imepata pigo kubwa sana tasnia ya habari, haswa kipindi cha Mashamsham na mingine ya taarabu.
Maji amin. Sawa sawa. Magari basi maliza kwa dua, kwa kusema chochote kuhusiana na dada yako.
Mungu amzidishie, sawa bwana, ampunguzie adhabu za kaburi, afike salama, na sisi tuko nyuma yake.
Amen. Amen.
Hilo inna lillahi inna ilaihi rajiun.